Yo bwana, ni kwa mara ya kwanza msanii Harmonize ameweza kutangaza ngoma yake mpya ambayo anakwenda kuiachia hivi karibuni. Ni ngoma kubwa akiwa amemshirikisha msanii mkubwa ambaye anatokea maeneo ya Nigeria kule. Ni msanii wa zamani lakini kwa sasa bado anazidi kukiwasha huyu msanii wa Nigeria ambaye alikuweko kwenye kundi fulani lilikuwa linajulikana kama vile P Square, lakini baada ya kundi hili kusambaratika ama kutengana kutokana na sababu fulani zisizofahamika vizuri, lakini bado wote wanaendelea vizuri waliokuwa kwenye kundi lile la P Square. Sasa aliyekuwa kwenye kundi la P Square wa kwanza anajulikana kama vile Mr P, na mwingine akiwa anajulikana kama vile Rude Boy, lakini kwa sasa anajiita King Rude. Sasa huyu King Rude ama huyu Rude Boy ndio ambaye ameweza kupiga nyimbo na msanii wa Bongo ambaye anajulikana kama vile Harmonize. Nyimbo yenyewe inajulikana kama vile Best Couple. Ni nyimbo ambayo ni bonge la hit song kabisa kabisa, ikiwa inajulikana kama vile Best Couple. Umkumbuke huyu jamaa ambaye anajulikana kama vile Rude Boy aliweza kufanya ngoma kubwa na msanii wa Marekani ambaye anajulikana kama vile Rick Ross. Na nyimbo yenyewe inajulikana kama vile Onyinye. Onyinye Onyinye bwana, unaikumbuka ilikuwa ni hit song mwaka 2015 huko 2016, kabla P Square hawajatengana ama hawajaachana. Sasa hivi tena ameweza kumrudia msanii Harmonize ili waweze kupiga naye nyimbo na waweze kwenda mbali, sababu inaaminika wa Nigeria kwenye mziki wa kimataifa kidogo wametuzidi hapa Afrika. Sidhani kama wana mlinzi, yani eti mlinzi, yani si wana mpingamizi zozote. Wa Nigeria basi hapa Afrika mziki wao ndio unazidi kutamba sana. Wa Nigeria wote tu, ikumbuke kuna Burna Boy, Wizkid, Davido, kuna Asake, Rema, Ruger, Yemi Alade. Unasikia hiyo formation yote ni wanamziki ambao wanazidi kukiwasha sana. Kuna Davido bwana, kuna Fireboy DML, yani wasanii hao wote hao bana wanakuwa ni wasanii wa Nigeria ambao wanaipeperusha bendera ya mziki wao mbele kweli kweli. Sasa nakwenda kukuelezea kile kitu ambacho kimetokea kwenye hii nyimbo, lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupa burudani full kamili na inazidi kukupatia full mzuka kwa wewe ambayo unazidi kukutazama na kuangalia video hizi za channel hii ya Umbea Media TV. Zidi kusubscribe, zidi kulike na pia unashare kwa marafiki zako ili na wao waweze kuzipata habari kama hizi motomoto za Umbea Media TV. Sasa alichokifanya Harmonize pale, akaandika nyimbo yake inakwenda kutoka Ijumaa saa 6 usiku. Ijumaa ngoma hii inakwenda kuachiliwa rasmi, ambayo ni nyimbo akiwa amemshirikisha msanii wa Nigeria. Kawaida msanii Harmonize amefanya kazi na wasanii wengi wa Nigeria ikiwa Yemi Alade, ikiwemo Ruger pia, kama unamkumbuka Ruger, amefanya na wengine wengine kadha wa kadha hapo. Alafu huyu Rude Boy ndo mwingine pia ambaye sasa hivi amekuja kufanya naye kazi. Sasa wapo watu, ngoma yenyewe imeshatoka, nadhani itakuwa umeweza kuisikiza, inajulikana kama vile Best Couple. Ila kuna watu wanazidi kuiponda, wanasema kwamba ngoma yenyewe sio kali. Harmonize collab zake hazina maajabu, yani zimekaa kishamba kishamba. Alafu kuna baadhi ya watu wanazidi kudondosha comment zao hapa wakisema kwamba Rude Boy alikuwa ni wa zamani enzi zile akiwa yuko na P Square, lakini sasa hivi Rude Boy hamna kitu, sababu hata Marekani akienda hakuna kijiji anachondoka nacho wala hajazi watu wowote. Sasa Rude Boy huyu ni msanii wa kawaida tu.
wa Nigeria. Kwa sasa ameshapitwa na wakati. Bwana, hao ni vijana wa hovyo wanazidi kucomment pale kwenye comment section na kusema kwamba Harmonize amefanya collab na Rude Boy, lakini Rude Boy hamna kitu pale. Sijui wewe maoni yako ni gani? Kama umepata kuisikiliza nyimbo yenyewe basi kapate kunikomentia pale kama umeipataje hii nyimbo, ni bonge la hit song ama hamna kitu pale. Na pia Harmonize kwenye ile nyimbo, kinachoshangaza ameimba Kiswahili pale na sio kawaida yake. Tunajua yeye akipata kolabo za kimataifa basi huwa anapenda sana kuweka mbwembwe za Kiingereza chake cha Mtwara kile, Kiingereza ambacho hakijulikani mbele wala nyuma. Yes, unajua Harmonize kuna muda ana force Kiingereza pale, lakini kuna unaambua una force force tu mpaka siku ijipe. Unaona aliweza kuforce hadi Single Again ikapenya maeneo ya Marekani huko, na mwamba akaenda kujizolea tuzo zake tatu zote za best video, best song in Africa na pia most viewed song in Africa. Mwamba akabeba tuzo zote tatu zilitokana na nyimbo ya Single Again. Hii ni baada ya yeye kuimba Kiingereza na ikaweza kuhit na ikawa ni bonge la hit hapa mjini. Sasa hivi Harmonize anasema anazidi kupeperusha bendera ya mziki wa Tanzania mbele huko kwa kufanya kolabo na magiant wakubwa. Yani kuna watu ama na wasanii wakubwa wa Nigeria pale. Huku akisema kwamba sio lazima uende Marekani ndo ukute wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa wapo tu, ingia hapa Nigeria utazidi kuona wasanii wakubwa hapa. Sasa kuna huyu bwana Diamond Platnumz, baada ya Harmonize kudondosha kionjo cha wimbo wake, naye akafanya balaa lake hapa. Sasa nitakwenda kukuelezea kwenye hii video nyingine, angalia tu hapo mbele inayofuata kuhusiana na Diamond Platnumz, kile kitu ambacho amekifanya baada ya msanii Harmonize kudondosha kionjo cha wimbo wake akiwa amemshirikisha Rude Boy. Diamond Platnumz ni kama ameachia uchokozi fulani hivi, lakini wacha na kwenda kuelezea ni uchokozi gani huu ambao msanii Diamond Platnumz ameuanzisha. Zidi kusubscribe, tunazidi kukuletea video nyinginezo ambazo zinazidi kukupa burudani na pia zinazidi kukuletea full muzuka na pia zinazidi kukupatia habari zote zinazochipuka kwenye ulimwengu huu, iwe wasanii, habari zote basi tunakuletea.